Tumsifu Yesu Kristo. Asante kwa kuichagua I Am Catholic. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kuungana nasi, na Mungu akubariki.
Lakini ninapozungumza na wanakwaya ninapata wivu mno. Kwa nini nasema ninapata wivu? Ni kwa sababu kiwango cha waimbaji kukaa mbele za Mungu, akatembea na uwepo wa Mungu, jambo hili kwa huyu mwimbaji liko peupe na ni jepesi zaidi kwake, ni rahisi sana kuliko yule ambaye si mwimbaji. Na ndio maana Mtakatifu Agustino, mwalimu wa kanisa, anasema kuimba ni kusali mara ngapi? Mimi nitasali mara moja katika sala yangu ya kawaida, lakini mwimbaji anapoimba ile nyimbo atarudia vesi ya kwanza, ya pili, atarudia kiitikio kile, atarudia wimbo ule. Maana yake ni nini? Kile anachokifanya si maneno matupu. Anachokifanya anamwimbia, anasali mara ngapi? Mara mbili. Maana yake ni nini? Thamani ya uimbaji ni jambo la msingi, kama nitakavyolieleza muda si mrefu. Ni jambo kubwa na ni jambo ambalo katika ulimwengu wa roho mwimbaji anapambana na kushambulia ngome za ibilisi kwa namna ya ajabu mno. Lakini swali linakuja, sisi wenyewe tunaoimba, thamani ya ile kazi tunayoifanya tunaijua? Ndio swali. Kutokana na nafasi ya kwaya, wana nafasi ya kumshambulia ibilisi kwa sababu sala zao ni mara mbili kuliko mtu mwingine wa kawaida. Ndani ya ulimwengu wa roho, ukimzungumzia shetani, wanakwaya ni watu ambao wanamshambulia haswa, wakiharibu majukumu yake, wakiharibu mipango yake. Na ndio maana ukiachilia mbali mamlaka za kikanisa, mfano wanaopambana na vita vizito ndani ya makanisa yetu, wa kwanza wanakuja mapadri, pili wanakuja watawa, kwa maana ya hawa watawa tunazungumzia mabraza, tunazungumzia masista. Watatu, kabla hata ya kamati tendani, wanakuja waimbaji. Vita wanavyopambana navyo wanakwaya kwenye ulimwengu wa roho, changamoto wanazopambana nazo ambazo zimeibuka, shetani akitaka angalau mnapopiga hatua anarudisha nyuma, kwamba mnapiga hatua moja mbele, saba mnapiga kurudi nyuma. Vita mnavyopambana navyo ni vikubwa sana kwa sababu ya ule unyeti wa kazi yenu katika ulimwengu wa roho. Swali la msingi, ninyi mnajua kwamba mnapambana na vita vizito katika ulimwengu wa roho kupitia kazi yenu? Endelea kutafakari hilo. Na ndio maana tunapokuja kwenye eneo la vita ambavyo shetani ameviinua, hasa katika eneo hili la waimbaji, ndo nitakuja hapo. Anatumia kete saba. Sema kete saba. Wale wanaocheza draft wanajua zinasukumwa kete, atakula ya mwenzake. Anaposema nimeshinda, zilizotumika kucheza mchezo ule ni nini? Ni kete. Sema kete. Katika eneo la uimbaji, shetani anatumia kete saba, na ninakuja kwenu katika mjadala tujadiliane. Wewe unafikiri ni sababu zipi zinazopelekea shetani kutumia kete hizi katika wanakwaya? Na kete hizo karibu kila ninapokwenda, ninapofanya uchunguzi, nazikuta zimeshabihiana. Staili ile ile inayotumika Igunga Tabora, inayotumika Mwanza, inayotumika Bukoba, inayotumika Moshi, inayotumika Arusha, na ukija hapa kete ni zile zile. Naanza kuzitaja, nikizimaliza tu utaniambia nimesahau ipi. Baada ya kuniambia nimesahau ipi utaisema, alafu tunajibu swali. Kwa nini? Wewe unafikiri ni kwa nini hizo kete zinatumiwa sana kwenu? Kete namba moja anayotumia ibilisi ni kiburi. Ndani ya kwaya zetu kuna kiburi. Na kiburi kimegawanyika katika maeneo kadhaa. Cha kwanza ni kiburi baina ya kwaya A na kwaya B, kwamba sisi ndio tunaibeba parokia, tunaimba vizuri kuliko kwaya B. Bila sisi parokia hamna kitu. Mbona sauti hapa zimeshuka? Ndo tunaanza, sauti zinashuka saizi. Kwa hiyo kete namba moja ni kiburi. Kwaya inajizatiti kwamba sisi ndio bora kuliko wengine. Sijajua parokiani kwenu, baadhi ya maeneo Unakuta kwa namna walivyojipanga kwaya A ni kana kwamba ile misa yao wameiteka. Kuna baadhi ya waumini kutokana na namna walivyojitengeneza wao, kuimba kwao, namna ya kupaza sauti zao, lengo na mazumuni sio kumwimbia Mungu katika roho na kweli. Lengo na mazumuni ni watu wajue sisi ni kina nani hapa. Watu wanatoka baadhi ya maeneo wanakwambia, da, kwaya fulani inaimba misa ya ngapi? Anaambiwa inaimba misa ya pili. Haya basi, anairisha shughuli zake ili aende misa ya pili akasikilize kwaya. Kwanzia anapoingia katika azimisho la misa, anapoingia kwenye azimisho la misa, maana yake haendi kusali, anakwenda kusikiliza kwaya. Maana yake ni nini? Nyinyi mmejitengeneza kiasi kwamba badala ya kuhakikisha liturujia inakuwa bora, mnabaki watumbuizaji wa kuwatumbuiza waumini. Yaani maana yake nikitumia neno ambalo niombe ashaku msimatusi, sie tuliokulia Tanga tunasema ashaku msimatusi. Maana yake ninyi mnakuwa watumbuizaji, yani stage show ya kuweza kuwatumbuiza wale waumini waliokuja kwa ajili ya kwaya, lakini sio kwenye azimisho la misa. Madhara yake ni nini? Padri kwenye homilia ndio Mungu kupitia yeye anasema na mioyo yetu. Ndio wale wanaopiga time kwamba padri amalize haraka ili kwaya iimbe apate raha. Kiburi hichi kimekwenda mbali zaidi kiasi kwamba wameshindwa kutambua ndani ya parokia msemaji wa mwisho, mamlaka ya mwisho ya kichungaji ndani ya parokia ni paroko mwenyewe na msaidizi wake. Wengine wote sijui ni mlezi wa kwaya, wengine wote sijui ni kamati tendaji. Wao wanabaki na nafasi yao ya ushauri tu. Lakini kiburi hichi kimepelekea kana kwamba hata padri anapangiwa kanuni na kwaya. Tumekwenda majimbo mengi mpaka kuna kwaya zimepigwa marufuku, msiimbe hapa. Inafika mahala padri anatamka maneno magumu, anakwambia wakati mimi ni paroko hapa, kwaya A sitaki nione ikiimba hapa. Kwa nini? Yamefika wapi? Hapa. Sababu ni nini? Ni ile keti ya kwanza, kiburi. Kiburi hicho hicho kimekwenda mbali zaidi kwa wanakwaya wenyewe. Katika kwaya kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu ameweka vinanda katika midomo yao. Anapoimba tunajua naam, kweli sauti ya tatu kuna mtu, sauti ya kwanza pana mtu, sauti ya nne pana mtu, sauti ya pili kweli pana mtu. Na kweli huyo mtu asipokuwepo, unaona kuna luzi imefanyika mahali. Mungu kaweka vinanda vile kwa maana ya ile talent aliiweka ndani mwake aitumie kwa lengo gani? Lengo ni kutakatifuza malimwengu, lengo ni kujenga mwili wa Kristo, lengo kwa sauti ile kutengeneza umoja. Kwaya inaitwa ni kwaya moja japo ina watu wengi, lakini kwa sababu ya ile karama, kiburi kimeota, kuja kwenye mazoezi mpaka abembelezwe, yani kama vile unatongoza mke unataka kuoa. Tatizo kidogo tu, ana uzuru, hayupo. Akija akikuta benchi limeenea hapa na watu wameenea, kwa sababu yeye ataforce mpaka angalau akae pale, hata anatamani sema tu ni ile aibu kwamba atoke mtu fulani ili yeye akae pale. Kwa nini? Yeye ni bora zaidi kuliko wanakwaya wote. Kiburi hicho. Hivi mliwahi kwenda Ocean Road mkaona watu wenye kansa za mafua, sauti zao zinatokaga vipi? Kama za bata, si ndio? Iko hivi. Unafikiri walipenda? Sasa maana yake ni nini? Mwenyezi Mungu amekupa hicho, lengo umtukuze, lengo upambane katika shamba lake, lakini badala ya kufanya hivyo unaota mapembe. Mwimbaji wa kwanza katika mamlaka ya kimungu alikuwa ni nani? Shetani. Kilichomsibu ni nini? Isaya sura ya 14 aya ya 12. Isaya sura ya 14 aya ya 12. Alikuwa ni kerubi mwenye kufunika. Kiburi kikaota, akataka kujiinua afanane kama Mungu. Mungu alichokifanya wala hajapata tabu, akamwita malaika Mikaeli, njoo mshughulikie huyu. Habari hizo tunazipata katika Ufunuo wa Yohana sura ya 12 aya kuanzia ya 7. Ndio tunaambiwa shughuli ilikuwaje. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 aya ya 7 tunaambiwa kulikuwa kuna vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapambana na yule joka.
Yule joka naye akapambana naye pamoja na malaika zake. Yule joka hakushinda. Yule joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani akatupwa mpaka nchi pamoja na malaika zake. Shughuli haikuwa ndogo. Kiburi kilipoota, malaika wa ngazi ya juu aliyekuwa anaitwa Kerubi, Mungu anamkatilia mbali. Leo tunamzungumza kwa maana ni Lucifer, mwenye kuongoza majini au mapepo katika mamlaka yake ya ulimwengu wa giza. Lakini nini chanzo kiburi? Kete namba mbili. Kete namba mbili. Wanakwaya wengi, baadhi, nikisema wengi na kusema baadhi ni sawa, sio washiriki wa misa, azimisho la misa. Wanawake, wanakwaya wengi sio washiriki katika azimisho la misa, bali ni wahudhuriaji. Wanakwaya nyinyi wengi mnahudhuria, lakini hamshiriki katika azimisho la misa. Ni kete namba mbili. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu azimisho la misa, kwa ninyi ambao mnaimba liturujia, mnaopaswa kuijua liturujia kabla ya kuliko muumini mwingine wa kawaida. Azimisho la misa linaanza sio kwa jina la Baba tu, kuyapokea maandamano yanayoongozwa kutoka sakristia na wimbo wa kwanza. Tena wimbo wa mwanzo, tunapokuja kwenye utaratibu wa liturujia, unapaswa ulete somo la aina ya azimisho tulilokuwa nalo la aina gani, maana yake ni nini. Mkisali kwenye wimbo wa kwanza tu, maana yake kwa mtu anayefuatilia ametoka Kapa, atakwenda kanisani lakini hajui Dominika ya leo ni aina gani, hajui. Ndio pale unakuta mwanakwaya sasa wenzake wameshajipanga, wanaanza kuimba na kadhalika na kadhalika, yeye ndo anaanza kuwapiga na vikokola, sogea namna hii, sogea huku, sogea huku, sogea huku. Matokeo yake sasa unakuta umetoka na mawichanga, hujajiandaa, watu wamekaa safi nadhifu, wameshatengeneza mioyo yao, wanaanza kupandisha sauti zao ili uwepo wa Mungu ushuke. Wewe sasa ndio unakwenda kuwavurugia, mara umemkanyaga, umemchafua, mara hujakaa sawa, umemkanyaga na kiatu chako cha mchuchumio umemuumiza. Matokeo yake ni nini? Mpaka anajiuliza, hivi mama kapigwa au ni kawaida kawaida kweli? Huyu jamaa vipi? Mbona simuelewi? Maana yake mwanzo wa azimisho mpaka mwisho wa azimisho unakuta sasa watu wanakufikiria wewe una akili gani? Maana yake umewavuruga watu kwenye uwepo. Sio hivyo tu, katika ule uimbaji wetu nyimbo nyingi tumezikariri. Nyimbo hizi zinapaswa kuimba katika roho na nini na kweli, lakini nyimbo inaimbwa mdomoni, na katika kuimba nyimbo mdomoni ni kwa sababu nimeikariri, haitoki moyoni. Nyimbo inapotoka moyoni, hata motion ya mwimbaji unaona inabadilika, ile hisia, unaona anaimba kwa hisia kiasi kwamba sasa unajua, naam, huyu anachokiimba anakimaanisha, kinatoka moyoni. Zaeni matunda mema, zaeni matunda mema. Nipe daftari. Zaeni matunda mema, zaeni. Muona mtihani huo sasa. Sasa unajiuliza, anaimba huyu katika roho na kweli? Anaimba katika roho na kweli, hayumo kwenye ulimwengu wa kawaida. Maana yake mawazo yake hawazi hata daftari ambalo anapaswa sijui niweke nimpe kazama, yani kiasi kwamba hata sisimizi akimng'ata asikii. Kwa nini? Connection yake iko naye, yuko ni yeye na Mungu wake. Lakini hatulioni hilo kwa wanakwaya. Ndio maana nikasema wengi tunahudhuria katika maadhimisho ya misa na tunaimba kwa sababu tumezikariri zile. Na hili na jambo lingine, ili kuona kwamba tumehudhuria azimisho la misa, ninyi ambao ndio mliokuwa mnapaswa kuwa kioo cha waumini wengine katika utulivu wa kibada, kufuatilia azimisho la misa kuanzia mwanzo na matendo yake makubwa. Wakati homilia inatoka pale, ninyi ndio kwanza unakuta baadhi yenu mmelala. Kama ni mtu wa ngoma ndo katoka basi anakwenda nje kwenda kuanika ngoma. Zile ngoma bwana unatoka nje kwenda kufanya nini? Anaenda kuzianika wakati ule. Wa kwenda kutengeneza nguo yake sawa, ndo anakwenda kutengeneza. Maana yake unakuta kwaya inapaswa iwe na maandalizi kuanzia uniform, jambo la kikatiba. Katiba ya UKWAKATA ndio imeeleza hivyo. Swala la uniform namna inapaswa kuandaliwa mapema. Hatupasi kuja na uniform za kuwazima. Maana yake unavaa uniform haikai kiunoni vizuri. Wakati watu wamekaa kwenye utulivu ndio unakwenda chooni, homilia inatolewa pale, Mungu anasema na mioyo yetu. Wewe umekwenda kuhangaika na suruali, ndio unaanza kuweka, sio ulikuwa umeweka kubu, sio ulikuwa umeweka pini, ndio unakwenda kutengeneza sasa ikae sawa sawa. Maana yake haikupi uhuru. Haikupi uhuru. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha wazi tunahudhuria wala si washiriki. Tumsifu Yesu Kristo. Sijajua kama tunaelewana. Hebu mwangalie mwenzako machoni, mwangalie mwenzako machoni, mwangalie mwenzako machoni. Mwangalie mwenzako, usimueleze, usimwambie chochote. Usimwambie chochote. Mwangalie tu, mwangalie tu. Mwangalie usoni. Hey. Tumsifu Yesu Kristo. Tuangaliane tu. Sasa utajua tuko pamoja au tumeshamwacha. Kwenye darasa bana kuna mambo mengi. Sio tunasimamaga mbele, unajua sasa darasa nalo hapa watu wameniacha. Ndio unajua ukikaa mbele mwalimu yoyote anajua. Akikaa mbele unajua kabisa hapa watu nina. Hapa nishaachwa 50 hata mmoja. Hapa nahutubia watu hawa. Unajua ukikaa hapa mbele unajua kwamba hapa darasa lalo wamejaa watu 100, lakini unaowahutubia ni watu hawa. Unajua tu. Wengine wako majumbani mwao, wako kimwili tu lakini wako majumbani mwao. Wanauza na kurudisha change, wako hapa hapa. Sio tunaendelea na semina hapa. Mwingine yuko anapanga nguo kabatini. Tunaendelea na semina hapa. Kuhudhuria katika azimisho la ibada ni kufuata matendo yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kigezo kingine cha kuonyesha wazi sisi hatushiriki, tunahudhuria azimisho la misa tunapokuwa katika faksheni zetu, ni wakati wa kwenda kukomunika. Kwaya nzima wanakwenda kukomunika watu watatu, lakini waliotuimbia pale, wateule wa Bwana karibuni mezani pake, Bwana awaalika enyi wenye moyo safi. Ame karamu mwili na damu yake, chakula safi cha roho. Wateule wanapishwa, wanakwenda mbele, wanakwaya wamebaki. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, miaka 20 haendi kukomunika, anabaki kulinda, anapisha wateule wanakwenda mbele. Waumini wa kawaida wanasema naam, si nimekwambia, angalie tupinge kama watakwenda kukomunika watu watatu. Yaani watu wanabishana kuhusu wanakwaya, wanakwambia mimi nakwambia hamna kitu pale. Kwa nini hamna? Si tutaona wakati wa kukomunika, tutaona kama wakifika watano niite mua, wanasema hivi. Kwa hiyo wamekaa wanaanza kuhesabu, mama fulani kienda, mama fulani kienda, baba fulani kienda. Shughuli imeshaisha hapo, ndo hao hao wengine wote wamebaki kwenye mabenchi. Maana yake ni nini? Ni ishara wazi kwa maana ya nyinyi mmefanyaje? Mmehudhuria na wala hamshiriki katika azimisho la misa. Unapokaa kwa wataalamu wa liturujia wanakuambia azimisho la misa linapokuwa halina ekaristi takatifu, kwa maana ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Yaani wewe umekwenda tu kwenye ibada tu ya kawaida ya. Wewe kwako azimisho hilo huwezi kusema nilikuwa kwenye azimisho la misa. Ulikwenda tu kwenye ibada kama ibada ya jumuiya ya. Ndio inakuwa hivi. Endelea kutafakari katika hili. Kete namba tatu. Kete namba tatu. Uzinzi na uasherati. Kete namba tatu. Uzinzi na uasherati. Karibu maeneo yote tulikokwenda hapa bwana, yani Ibilisi anaitumia sana kete hii. Ni jambo la kawaida kuona mwanakwaya kampa mimba mwanakwaya wa sauti ya kwanza, ni jambo la kawaida. Kampa mimba, yaani ni umumu. Ni jambo la kawaida kumwona mwalimu katembea na mwanakwaya fulani, jambo la kawaida. Ni jambo la kawaida. Msifu Yesu Kristo. Sasa unajiuliza maswali. Kama ninamwimbia Mungu katika roho na kweli, haya makando kando nayaruhusu vipi? Kama ninatoka nyumbani kwangu, ninaacha shughuli zangu, hakuna mtu asiyekuwa na shughuli hapa, hakuna. Ninaacha shughuli yangu, natoa sadaka ya muda, ninakwenda kwa ajili ya kujifunza uimbaji ili nimwimbie Mungu katika roho na kweli. Wakati huo huo ninafanya swala la uzinzi na uasherati. Ni mambo mawili haya, uzinzi na nini na uasherati. Faida yake ni nini? Si afadhali ningeendelea kubaki na shughuli zangu Kuliko natoka huko nakuja, alafu badala ya kumwimbia Mungu naendelea na masala hayo. Katika dhambi zote tunapozungumzia swala la uzinzi na uasherati, maandiko yanasema hapo tunatenda dhambi mara ngapi? Mara mbili. Kwanza juu ya mwili wako, tatu ndani ya roho yenyewe. Mara hizi Mtume Paulo anapoandika kwa Wakorinto ile sura ya 6 na aya ya 18, aya ya 18 ndio anayesema ikimbieni zinaa. Na akisema, anasema hivi: kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanye zina hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Maana yake ni nini? Dhambi zote zinafanywa nje ya mwili, lakini zina zinafanyika kuanzia nje mpaka na ndani. Maana yake unaliharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Hekalu la Roho Mtakatifu ni takatifu ambalo ni wewe. Sauti inatoka mahala patakatifu ikipenya na kuharibu ngome za Ibilisi. Lakini leo wengi wetu, baadhi yetu hatujalitambua hilo. Mtume Paulo anasema ikimbieni zinaa. Tunakwenda kwenye mazoezi ya kwaya. Kwa upande wa kina mama, kuna haja gani ya kujibebisha kwa kijana? Unajibebisha nini? Matokeo yako unajirahisi kiasi kwamba kijana huyu anashindwa kujisitiri. Unakuta sasa na yeye ameshaanguka katika ule mtego ambayo chanzo ni dada alimtega. Mnatoka kwenye kwaya ninyi, mazoezi sawa, mmekuja hapa mmeanza saa 11 au saa 12, mna kazi nzito iko mbele. Mkaenda we mkafanya mazoezi yenu pale mpaka mkafika saa ngapi pale? Saa 1. Umeona eh? Haya, mnakwenda njia moja, mnatembea sawa huko na dada na kijana. Inafika mahala sasa mmeweka kituo, unaanza kumwambia mwenzangu, ile sauti alikuwa amesema unaingia juu au unaingia chini. Anamwelekeza tu vizuri, bwana, hii unaingia kati hapa. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye hapa hivi. Anauliza tena, yani maanake analeta yani hivi kiasi kwamba sasa anajitengenezea mazingira ya kuhakikisha, kwa maana kamuingiza kwenye mtego kaka wa watu mpaka ameanguka kwenye zina. Haja gani ya kujibebisha? Maana yake unaingia kwenye mtego wa kumtega wa Mungu, kuharibu kazi ya Mungu. Sina uhakika ninyi hapa kwenye ile eneo huenda mmepona, tunakutana nayo baadhi ya maeneo. Lakini miongoni mwa adhabu za mtu mwenye kumkwaza miongoni mwa watu wa aina hiyo, Mwinjili Luka ameeleza sura ya 17, Luka 17, anasema makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mwenye kuyasababisha hayo makwazo. Ni aheri afungiwe jiwe la kusagia katika shingo lake akatoswa kwenye maji. Wewe ufungiwe jiwe la kusagia ni zito kuliko tofali, alafu utupwe baharini, utapona wewe? Mwenye kumkwaza yoyote katika hao, mwenye kumkwaza yoyote katika hao, maana yake ni nini? Biblia imetumia tasfida, maana yake ni aheri wewe ufe kuliko kumkwaza kijana yule. Na unakuta vijana wengine wameacha familia zao, mama familia yuko nyumbani, amemruhusu mumewe kenda kwenye kwaya, anajua anamwimbia Mungu katika roho na nini na kweli, kumbe kuna kabinti fulani kameingia kwenye kwaya, kameweka mitego yake pale, kaka wa watu kaingia. Hali kadhalika na kwa upande wa wanaume, kutengeneza mazingira kutengeneza mazingira mida ambayo sio rafiki. Hao ninyi sio mtu na sio mtu na pengine kwa maana wote ni rika moja, mazingira hatarishi. Mtume Paulo anasema ikimbieni zinaa ni pamoja na mazingira yote yatakayopelekea tuingie kwenye vishawishi. Mnaimba naye kwaya, dada fulani, basi naomba nikutoe out. Eti kwa sababu mnaimba naye kwaya, eti anataka akutoe out. Jamani, mnapokuwa kwenye kwaya, kila miongoni mwa wanakwaya, kama ana umri mkubwa ni mama, kama ana umri mdogo ni dada, yoyote yule. Kwa upande wa wanaume, akiwa na umri mkubwa ni baba, akiwa na umri mdogo ni kaka. Kama kawaida, unapomchukua mmoja mama fulani au dada fulani ni kutoe out, unatengeneza mazingira gani hapo? Shetani mjomba wenu.
Leo tunapata tabu kupata wanakwaya kwenye kwaya zetu, lakini haimaanishi waimbaji hawapo. Kuna baadhi ya watu huko vijijini wanakotoka kuja mjini wamekulia kwenye kwaya kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kaolewa, mumewe anafanya kazi hapa, kwa sababu tu alikuwa na saliboko na akasikia kuna skendo ya uzinzi ndani ya kwaya, haijalishi ni kwaya gani. Mkewe anamwambia, bwana, mimi nataka nikamwimbie Mungu, si unajua mimi kule kijijini nilikuwa naimba. Anakuambia marufuku, nisikuone unapenda. Siwezi nikaruhusu mke wangu akienda akaimba kwaya. Kwa nini? Kama wenyewe kwa wenyewe wanapopoana, mimi wa kwangu nikimpeleka itakuwa. Aliyesababisha ni nani? Ni wewe ambaye umeingiza mambo haya, umeruhusu shetani akakutumia anavyotaka, akaingiza mambo hayo kwenye kwaya. Maana yake wewe unazuia talenti za watu kuja kumwimbia Mungu kwa sababu ya mambo hayo. Na ndio maana nikasema haya mambo ni lazima tuyaseme hata kama yanauma, ili tunapotoka tuanze mwanzo mpya. Kete namba 4, ulevi. Tunapozungumzia swala zima la ulevi, limekuwa ni kete ambayo Ibilisi anatumia kwenye kwaya. Nimepata shida moja, nimekwenda mahala eti mpiga kinanda hawezi akapiga kinanda eti mpaka akanywe pombe. Skeno. Ni afadhali tukaimba akapela kuliko kumpata mpiga kinanda ili mambo yakae sawa, lazima atunywe. Sasa anapiga, anamwimbia Mungu, anaipigia pombe. Hatuhitaji watu watakaimbia pombe. Tunahitaji watu ambao watakaomwimbia Mungu katika roho na nini na kweli. Akiwa timamu na akili yake sawa sawa, anakaa pale, tunaona kabisa awali ya yote, kabla ya kukaa pale, ana muda wa faragha wa kusema na Mungu wake. E Mungu nisaidie, ninapofanya kazi hii, hizi batani, hizi nota, hivi vidole viweze kufanya sawasawa na mapenzi yako. Lakini huyu ambaye hawezi akapiga kinanda mpaka akalewe kwanza ndo aje hadi mtihani. Lakini si hivyo tu, function zenu mnakuta kwaya mna sherehe zenu, lakini zile sherehe mnakuta mmechanga hela za kutosha na vitu kama hivyo. Badala ya kutoka mkiwa na akili timamu, wanakwaya wanatoka, utafikiri wametoka, walikuwa wameoga kwenye mapipa ya pombe. Kuna watu wa mataifa ambao kazi yao wanaangalia mwenendo wenu. Kwa nini? Wanakwaya ni kioo cha kanisa. Uliwahi kujiuliza wewe, faction zote kubwa za kijimbo, za kiparokia, mwanakwaya hakosi kiti cha kukaa. Muumini mwingine wa kawaida atakosa, atasimama, haijalishi ana cheo gani, mpaka aonewe huruma ndio atapewa. Mimi nimekuja leo, nilikuwa nimechelewa, mpaka nimeonewa huruma ndio nimepishwa nini siti. Hawajui labda pengine nafanya kazi kwenye ngazi gani, hawajui. Lakini angekuja mwanakwaya, alikuwa anakwenda pale mbele, anainuka mtu muumini ambaye si mwanakwaya, unakaa wewe. Maana yake unatizama wako, mwenendo wako, familia yako, maisha yako yote yanatizama, watu wanajifunza. Wanapokuoneni wanakwaya hawa ni walevi wa kawaida, hata kile mnachokifanya hakipewi uzito, inaonekana wanaendea pombe. Ni watu wangapi ambao walikuwa wanatamani ima kurudi ndani ya imani Katoliki? Ni wapagani wangapi walikuwa wanatamani angalau wajifunze imani Katoliki waingie, lakini kwa klipu ile wameachana na kanisa Katoliki, wameona ni la walevi tu. Ni wangapi? Rejea, miongoni mwa mazumuni ya kwaya ni kufanya pia uinjilishaji, achilia mbali kwa maana ya kuhakikisha liturujia inafanyika kwa namna iliyo bora, achilia mbali na hawa waumini wanatakatifuzwa, achilia mbali hayo, lakini mna ule uimbaji wenu, watu wanakuja kwa Yesu kwa sababu ya ule uimbaji wenu. Ni wangapi leo wameacha kuja kwa Yesu kwa sababu ya watu ni walevi? Na usije ukajificha kwenye kivuli cha kanisa Katoliki limeruhusu ulevi. Kanisa halijawahi kuruhusu ulevi aslani, halitaka aliruhusu. Kwa nini? Kanisa Katoliki limeacha mambo ya kijamii yabaki kama mambo ya kijamii. Hakuna aya ndani ya Biblia iliwahi kusema mle pilau. Ipo? Hamna hiyo aya. Hakuna aya ndani ya Biblia iliwahi kusema wewe bwana, hebu kuleni ubwabwa. Hamna aya hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Aya zilizopo ndani ya Biblia zinasema kuleni, lakini unapokula zaidi ya kawaida inaitwa nini? Aya zilizopo kwenye Biblia zimeeleza kwamba kuna watu wanakunywa.
Sasa wanakunywa kwa namna gani? Wanakunywa kwao ikiwa kama ni kiburudisho, lakini inapotoka katika nje ya ukawaida ni nini? Ni ulevi. Tumsifu Yesu Kristo. Na Biblia inapoizungumzia pombe haijaizungumzia kwa maana unatoka nyumbani kwake kwenda kuipindua akili. Imeizungumzia pombe kama digester. Timotheo wa kwanza ile sura ya 5 aya ya 23. 23. Tangu sasa usinywe maji tu, bali kunywa na mvinyo kidogo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya tumbo. Na ndio maana unapokwenda kwenye baraza la wakubwa, kwa maana ya kwenye wanapokula chakula pale, wanapokula chakula unakuta kaglasi kawaini kanapigwa pap, kanakwenda kusaidia mmeng'enyo wa kile chakula kinakuwa sawa kwenye nini? Kwenye mwili. Hapa Mluguru utamwambia anywe mbwali glasi moja atakuelewa. Masawe hapa utamwambia bwana piga kaglasi tu kufanye rejea, atakuelewa. Anakunywa mpaka anahakikisha, akikuangalia anawaona mpo wawili badala ya mmoja, ndo anasema sana, kweli nimekunywa kweli namna hii. Mazingira hayo kanisa halijaruhusu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini maandiko hayo haya ndio yaliyoeleza yakasema hivi, jicho lako ukiona linakukosesha ni afadhali uling'oe. Ni afadhali uende mbinguni ukiwa chongo kuliko uende jehanamu ukiwa na macho yako yote mawili. Kati ya hasara na faida za pombe, kati ya faida na hasara za pombe ukiweka kwenye mizani inaangukia kwenye nini? Hasara inakuwa ni nyingi. Ni afadhali ukiona inatusababisha ule uimbaji wetu unarudi nyuma, ni afadhali tukachana naye. Na kama upo mwanakwaya, huwezi kufanya kazi ya uimbaji mpaka ulewe. Mimi nikuombe tu, kwa maana hebu jitathmini vizuri. Ukienda kwenye siasa, kuna baadhi ya makosa wanakuuliza swali, hebu jieleze ni kwa nini tusikufukuze wanachama. Unaandika hivi, wewe mwenyewe unajipima, unasema jamani, hebu niacheni jamani, nipumzike kwanza. Lakini kuliko ukaimba kwenye kete namba ngapi? Namba 5, ushirikina. Tumekwenda baadhi ya maeneo, kuna competition za kwaya. Kwaya A wanawatambia kwaya B, sisi ni zaidi kuliko ninyi. Si mnaona tunavyoimba watu wanavyotukubali. Faction za kiparokia, basi ili ionekane imefanyika vizuri hapa lazima kwaya fulani ndio waimbe. Kinachofanyika ni nini? Kwenye ile kwaya wanaangaliwa mihimili ya kwaya kina nani. Lazima tukubaliane, kuna baadhi ya watu ambao ndio inakuwa ni muhimili wa hizo kwaya. Wanapokuwa hawafanyi vizuri, wanaweza kawa ni viongozi, wanaweza kawa ni waimbaji. Wanapokuwa hawafanyi vizuri, kwaya inatetereka, wanatoka wanakwenda kwenye ushirikina. Wanasema da, sasa hawa hebu tufanye jambo, pigwa bonge la gonjwa. Ehe, utashangaa tu mara ni kisukari, utashangaa mara kansa ya koo, utashangaa kila siku yeye anaumwa, kiasi kwamba mwenyewe anaresign anasema da bana, kwa sasa hivi kwa sababu afya yangu imetetereka, naombeni mniache kwanza nipumzike, nyinyi endeleeni kuimba. Lakini wewe ukiwa kama ni yule mwimbaji unaimbia mdomoni, humwimbii Mungu katika roho na kweli, hili lazima likufike. Na ndio maana nikasema ni lazima muone ile vita ambayo tunakabiliana nayo kama wanakwaya, muone majukumu mliokuwa nayo. Ni lazima tujizatiti kujikabidhi mbele za Mungu kuomba ulinzi kwa ajili yake. Tumekwenda baadhi ya jimbo fulani, tukafika mahala tukakuta ugomvi, ugomvi mkubwa sana. Ugomvi huo ni nini? Kwa maana ya wanakwaya parokia sio haina hela, wanatumia kinanda hichi kimoja. Kwaya A mpiga kinanda wao akifika pale anaseti mambo, akikaa pale kinanda kinapigika na sauti inakwenda. Akija B akikaa pale seti seti na wewe hamna, akijawahi kufanyaga kazi. Wao wakienda kuimba, yani manake wakiimba kwenye misa yao wanapiga ngoma tupu. Tukiwaambia lakini nyinyi mna wataalamu wa kupiga kinanda, tunao. Kinanda kibovu bwana. Wakija kwa A wala hapati tabu, anachomeka umeme kama kawaida, akikaa anapiga pedo, mambo yanakwenda sawa.
Akija B hamna kitu, seti seti na wewe. Siku watu wakaamua kuliana timing, wakakuta chini ya kinanda kile kinahamishwa pawekwe vizuri, bonge la hirizi linapumua kanisani. Lakini ushirikina huu haubaki ndani ya kwaya tu, tunakwenda nao mpaka kwenye familia. Inawezekana vipi mwanakwaya wewe unaimba mbele pale, unasimama huko na mwanao, mtoto akinyosha mkono na hirizi kubwa kama saa yangu pale mbele, lakini unasema tumwimbie Mungu katika roho na kweli. Wakiangalia mtoto ana bonge la hirizi, imekaje hii? Je, wale ambao wanakuona unawaongoza katika liturujia ili angalau Mungu atukuzwe na wanadamu tutakatifuzwe, wanakuona wewe kwenye viringe vya uganga na vitu kama hivyo, mambo kama hayo yanaendelea. Wakienda kwenye biashara yako, wakiangalia juu wanaona kuna talasimu, karatasi ya talasimu inaning'inia. Wanajiuliza, je, huyu mtu ni mwimbaji, anamwimbia nani? Unamwimbia Mungu katika roho na kweli au unapoteza muda? Ndio maana kasema ushirikina. Tumsifu Yesu Kristo. Endelea kujitafiti. Kete namba ngapi? Namba 6, upendo hakuna. Upendo hamna. Hata kama hapa nikiangalia naona mnakaa mnacheka vizuri, naonekana mmezoeana kweli kweli, lakini sina uhakika ndani ya mioyo inakubali na kile ambacho mnachoshirikiana nacho, sina uhakika. Upendo kwa namna gani? Kuna kwaya ambazo zimeanza kutokana na mafarakano. Kwaya A walikuwa wanaimba, alafu wakahitilafiana mle. Mtu mmoja mwenye nguvu akachomoka pap, akawashawishi wanakwaya wengine wachache, wakasema tutokeni tukaanzishe ya kwetu. Wakakusanya na wengine wakatengeneza grupu lao la kwaya, ndo kwaya B inaitwa sasa hivi. Lakini chanzo cha kutengenezwa kwaya B ni nini? Ni mafarakano pale. Hawaelewani aslan, yani maana yake hawajawahi kukaa wakaelewana. Ukiona wamekaa kwenye semina ya namna hii, labda paroko ndo kaita na anasema naam, nataka kukutana na wanakwaya, watakuja. Lakini sio wao wenyewe kwa maana ya moyo mkunjufu wakutane wapange mambo yao ya kusonga mbele, hakuna. Kwa nini? Ndani yao upendo hamna. Katika dalili za kukosekana upendo, unakuta kwaya B ina waimbaji mpaka kwenye mabenchi hawana pa kukaa, lakini kwaya A sauti ya tatu wako wanne, sauti ya pili anaimba mtu na mkewe, sauti ya kwanza ndio kidogo angalau wapo pale, lakini humu wamejaza wanakwaya kibao, hamna hata, yani manake hawawezi. Jamani, hebu tuwasaidieni na wenzetu angalau mjaze zile nafasi, kwa sababu hili kanisa si letu. Anaimbiwa Mungu, miungu wako wangapi? Si mmoja. Anayepokea dua na utendaji kazi wetu ni nani? Ni Mungu. Hatutengenezi ufalme wa kwaya, bali tunatengeneza ufalme wa nani? Wa Mungu. Kitendo cha kukosekana upendo, huoni ushirikiano wa hivi. Tunakwenda mbali zaidi. Leo kwaya B hawana ngoma, lakini kwaya A mpaka stores, yani ziko stores zinasubiri hii toboke ndio zitokee, ndio zitolewe. Muona mambo hayo eh? Lakini ujisikia hata wakaguswa wakasema naam, jamani hebu sasa, kwa sababu sisi tuna za ziada, ninyi wadogo zetu au ninyi wenzetu, baba zetu. Maanake inawezekana kwaya inayotamba ni kwaya ambayo iliyokuja baadaye, kwaya A iko dhaifu kidogo. Hawasemi labda jamani, nyinyi mna upungufu wa jambo gani? Kayamba, chukueni hii mtumie, mtaturudishia. Hatuoni hilo. Maanake hawa wanaimbaimba tu maadamu tu azimisho la misa liishe. Hawa wanataka waonyeshe ufundi kwamba sisi ni kina nani. Ukiwauliza ndani ya mioyo yao wanasema mtakoma ubishi, nyinyi si mpaka mtiana. Lakini unapokuja hapa, slogan yetu ya kwaya inasemaje? Mwimbieni Mungu. Huyu anamwimbia Mungu katika roho na kweli hapa. Ingekuwa wewe sasa ndio Mungu unaambiwa mwimbieni Mungu katika roho na kweli. Hapa unalipaje wewe? Ingekuwa wewe ndio Mungu, hapa unalipaje? Kete namba 7, uvivu wa kujifunza. Uimbaji wa kanisa Katoliki unaitwa ni mziki mtakatifu, ni mziki sanifu.
Mziki sanifu maana yake unaimbwa kitaalamu. Umewahi kuchungulia daftari la walimu? Mimi mpaka leo zile nungu ukiniambia hizi nungu zina maana gani hata sielewi. Lakini ukinipa zile nungu za walimu zile, mara unaona si nungu imeangalia juu, imekaa chini, si imekaa kushoto, nyingine imekaa kama mraba namna hii, mingine unafikiri labda ni mtu amevaa viatu. Jiko pale. Lakini mwalimu ukimwambia mwalimu hebu nieleze hapa, alafu hebu niambie kidogo. Mpaka siku moja nikamwambia mwalimu usifanye mimi kama toi bwana. Kwa nini? Yaani mimi ile michoro eti yeye anaimba yani ile michoro yeye anaimba. Umeona kazi hiyo? Si kazi ndogo. Ni kazi ambayo inahitaji yeye mwalimu anapokuja awaone watu wakitaka kujifunza. Mziki huu una toni yake. Unapokaa nje ya toni ya Kigregori, maana yake wewe si mwimbaji. Wewe si mwimbaji. Ili uweze kufikia kwenye yale malengo, maana yake ni lazima tumwombe Mungu atupe nafasi ya kujitoa kwa ajili ya kusikiliza namna walimu wanavyotufundisha. Kujua kwa maana ya je, sauti yangu nitengeneze vipi? Maana yake sauti zinatengenezwa. Mimi nasema, lakini ukiniambia niimbe hapa sana sana mwalimu akinipima sauti yangu huenda ikawa ya 18. Tumsifu Yesu Kristo. Umeona mambo yanavyokwenda eh? Lakini ili uweze kufikia kwenye zile gredi za kiuimbaji, maana yake lazima mwalimu akutengeneze. Na katika kukutengeneza pana gharama yake, lakini si gharama tu, pana mpangilio. Leo naanzia hapa naishia hapa. Unamfanya mwalimu akianza programu ya kwanza, akifika robo anaruka hapa, wewe unakuja kuendelea huku mbele, hapa katikati vya mbele ushakosea. Ukikuta wale walimu wataalamu sasa, wakati mpo kwenye mazoezi ya kwaya, akikwambia ni hebu imbeni nyimbo, akisikiliza tu namna anajua naam, hapa kuna mchawi yuko sehemu. Na kweli mama fulani, hebu toka kidogo, kaa pembeni. Akikaa pembeni, watu wakija, mambo yanakwenda sawa. Kwa nini? Usipotoa muda wa kujifunza, badala ya kuimba vizuri unawaharibia wenzio. Uvivu wa kujifunza ni pamoja na kujua ninyi ni kina nani. Kanisa limetoa hadhi. Uimbaji sasa hivi sio waimbaji tu kawaida kama ilivyokuwa mwanzo, ni chama cha kitume UKWAKATA. Ni lazima upate katiba ya UKWAKATA uisome na kuielewa. Hapa ni wangapi mna katiba ya UKWAKATA? Nyosha mkono wako juu. Wewe usiogope, utafanya mchakato kama unayo ile katiba ya UKWAKATA. Kama unayo, nyosha mkono juu kama unayo. Hakuna hata mwenye nayo, hata mmoja. Asante. Kiongozi anayo, mwingine nani? Mama anayo, mwingine. Ndugu zangu, kwenye semina ni mahala pa kufunguka. Limesema jambo kama unayo unanyosha mkono. Wasiokuwa nao manake ni kama wote wawili ndio wanayo. Lakini ili tuweze kujua kanisa linatutaka tuimbe kwa namna gani, ili tuweze kushirikiana baina ya sisi tunaoimba na viongozi wetu, kujua mipaka yetu kama waimbaji wa kawaida, kujua mwalimu wetu anapaswa atuhudumie kwa namna gani na sifa zake ziweje, ni lazima aipate. Maana yake ni nini? Mimi ninao ya kwangu kwenye soft copy. Kama mna WhatsApp basi nitakutumieni, mtatumiana kwenye magrupu yenu, mtaisoma ikiwa humo. Ukiamua kwenda kufanya copy utakwenda kufanya. Mbona hata amumpi Yesu makofi kwa sababu hiyo jamani? Ndio sayansi na teknolojia inapokwenda mbele na sisi tunafanyaje? Tunakwenda nayo. Ndio iko hivi. Ndio inakwenda kwa staili hii. Uvivu wa kufanyaje? Wa kujifunza. Tunapozungumzia uvivu wa kujifunza, ndio unayopelekea leo mwanakwaya, nyimbo ambazo mnazoziimba ni fulu neno la Mungu, Zaburi na baadhi ya mafundisho ya kanisa. Lakini je, leo kuna mwanakwaya unaweza ukamwambia bwana, katika wimbo ulioimba unatoka katika Biblia aya gani? Asijue. Kwa nini? Amezoea kuimba tu, lakini hana muda wa kuweza kujifunza huo wimbo unatoka katika aya gani. Uvivu wa kujifunza unatupelekea tusijue liturujia vizuri. Liturujia vizuri maana yake ni nini? Walau Mama Kanisa anaelezaje katika uimbaji wetu uweje? Sasa somo la kwanza linasomwa sawa. Baada ya somo la kwanza ni nini? Wimbo wa katikati. Wimbo wa katikati tunaufanyaje? Tunapenda tuimbe kwa kugani. Ile kugani mnahitaji kitaalamu, mnahitaji wale walimu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu. Mnahitaji kitaalamu hiyo eh? Pambazo, tambazo, Kiswahili hicho ni Kiswahili eh? Nilikuwa sijui, unaona na mimi ni sehemu yangu ya kujifunza. Inaitwa nini? Tambazo. Lakini kitaalamu inaitwa antifona au antifon. Maana yake inakwenda ile inapoimba Bwana ndiye mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu. Unashangaa unatoka kwenye ulimwengu wa kawaida unaingia katika ulimwengu mwingine. Lakini maadam, ili ufanye hivyo ni lazima ufanye maandalizi ya ule uimbaji wako. Nimezungumza kete ngapi? 7. Naomba nipate wimbo, alafu baada ya wimbo nitakuja kwenu katika mjadala. Unafikiri kwa nini mnapigika sana na hizi kete?
Asante kwa kuitazama video hii. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kama bado hujasubscribe, na Mungu aibariki siku yako njema.